Mtazamaji wa AyoTV, mara baada ya kuzungumza na Rajab ambaye yuko kitandani kwa zaidi ya miaka 4 akiugulia maumivu makali, niko kwenye exclusive pia na mama mzazi wa Rajab. Mama, poleni sana.
Asante shapoa.
Ndio, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Mariam Juma.
Mariam Juma. Sawa, pole sana. Hali ya Rajab kwa sasa ikoje?
Na inazidi kuwa mbaya.
Na lakini madaktari wamesema kwamba kuna uwezekano wa Rajab kupata matibabu na kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sasa kama labda nje, lakini hapa wanatupa tu dawa za maumivu.
Okay. Baba Rajab ilikuwaje yani alifariki mwaka gani na ilitokea nini mpaka akawa amefariki?
Baba Rajabu alipata stroke. Kupata stroke kwake, alivyopata majibu Bugando, akaambiwa mtoto wako ana saratani. Hapo hapo akapata mshtuko, akaparalyze mkono na mguu. Ndio hapo hivyo hivyo ikampiga hata mdomo, hakuweza kuongea. Tukawa na mawasiliano wa kwao wakatuma nauli, ndo kijana wangu akampeleka, ndo akakaa ndani ya wiki moja kwao akawa amefariki.
Sawa. Na amefariki miaka mingapi, muda gani?
Mwaka jana, baada ya kupata majibu ya mwanae.
Pole sana. Ehe, na vipi sasa hivi mwanao anaweza kuwa na kilo ngapi?
Naweza akawa 30 au 28.
Na hapo mwanzo alikuwa na kilo ngapi?
55.
Taratibu za kwenda India, madaktari umezungumza nao wamekwambiaje?
Madaktari tumeongea nao, juhudi ya Aunty Flora, jinsi anakuja kutupa moyo, kutufariji. Kama kuna uwezekano wa kuondoka, tunaweza tukaondoka.
Okay. Na shughuli zako ambazo zinafanya mpaka labda mpate chakula na nini ni shughuli gani?
Huwa nagangaganga huko mjini, biashara ndogo ndogo.
Okay. Ni biashara ya nini?
Biashara yangu. Kuna dada moja alinichukua ndo amenibeba hapo, huwa anauza visamaki.
Okay. Basi pole sana. Kwa ukienda jioni, I mean, unaenda asubuhi au jioni?
Inategemea jinsi ya mzigo leo akipata ananiita tunaenda kuuza, akikoswa narudi.
Kwa hata hali ya chakula nyumbani sio nzuri pia.
Sio nzuri kabisa.